Bibi. No, unafanya homework mwanangu. Haya, malizia homework yako. Sawa mama?
Maji nimekuwekea bafuni. Fungua mlango. Dada kuja. Karibu ifi yangu.
Wifi yako nani? Mimi sio wifi yako, na kama ningelikuwa wifi yako ungekuwa umeshazaa mtoto hapa nyumbani. Umesikia eh? Na kaka yetu tunamtafutia mwanamke mwingine. Yawezekana wewe kuna kitu umemwekea. Kwa nini anakung'ang'ania mpaka leo? Mwanamke unapanga foleni chooni kila kukicha. Tuisha kuchoka.
Ay, wifi yangu maneno gani hayo ananiambia jamani?
Tumesha kuchoka. Tumesha kuchoka. Nishakwambia tumesha kuchoka wewe mwanamke, tumekuchoka tumia. Tumesha kuchoka wewe mwanamke, tumekuchoka, tumekuchoka, tumekuchoka. Umesikia? Tunahitaji atokee mtoto kama huyu hapa. Foleni za chooni tumeshazichoka.
Pole sana. Sasa pole sana. Mume wake. Okay, pole sana. Mke wako tumefanyia vipimo, tumegundua kwamba ni mjamzito. Nafikiri kwamba umenielewa, kwa sababu serikali sasa hivi inawapa kipaumbele sana.
Nimekuelewa. Sawa dokta, asante, nimekuelewa.
Aya, asante. Sasa tunachukua mke wako tumpeleka wodini kwa niaba ya kumfanyia medical.
Sawa. Mwanao kila wakati anakuja nyumbani kunifanyia fujo mara kwa mara. Na kwamba mke wangu mimi ni tasa, hawezi kujifungua. Mama, kila siku nilikuwa nakwambia. Naomba mwambie mwanao na umkanye, acha tabia zake kuja nyumbani kunifanyia fujo. Anakuja mara kwa mara anakuambia kwamba mke wangu tasa hawezi kuzaa. Na isitoshe, juzi natoka kazini nimeshana naye mlangoni. Nikashangaa huyu vipi kulikoni? Naangalia hivi kwenye kochi nakuta mke wangu amepoteza fahamu. Nikamnyanyua na kumpeleka hospitali. Vipimo vya daktari vinaonyesha kwamba mke wangu ni mjamzito.
Mkwe wangu mjamzito, hongera.
Asante mama.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuweke. Hongera sana. Hongera mkwe wangu, mkwe wangu.
Asante mamangu.
Ila mama, endelea kumkanya na kumuonya mwanao.
Sawa.
Aache tabia yake mbaya.
Kwa nini unafanya mwenzako vituko hivi kila siku? Huyo wifi yako nafikiri hahitaji mtoto? Eh? Kwa nini unapenda kufanya hivyo vituko kila siku na kukanya na kusema? Hebu naomba hiyo ubadilike na hiyo tabia uiache. Mtake radhi wifi yako haraka sana kusamehe. Haya, piga magoti hapo mtake radhi.
Naomba nisamehe sana wifi yangu, naomba nisamehe sana kakaangu kwa yote aliyojitokeza, hayatojirudia tena. Naomba nisamehe sana.
Ya muda umeenda, naomba tucheze.
Mkwe wangu, hebu naomba nieleze. Miezi mingapi?
Nitakwambia mamangu, sijali.
Ona haraka haraka. Naona mambo yamekwenda. Ngoja sisi tuweze kuwahi.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya.
Ndio hivyo. Sasa basi kumletea tena udongo.
Haya, usijali mkwe wangu.
Si unajua tena.
Haya, asante.
Asante.
Haya.